Cha Sheria na Haki za Binadamu katika kuhakikisha jamii inaishi kwenye usawa na haki kiliandaa mafunzo kwa ajili ya maafisa ustawi wa jamii kutoka katika halmashauri mbalimbali, na baadaye mafunzo hayo yalifanyika jijini Mbeya na kufungwa rasmi. Na mafunzo hayo yalifunguliwa na mkurugenzi wa Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu Anna Henga katika mkoa wa Arusha, na hapa Mbeya ameyafunga mafunzo hayo. Kumsikiliza mkurugenzi mtendaji wa Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu alizungumza nini au aliongea nini wakati anafunga mafunzo hayo.
Kwa majina naitwa Anna Henga, ni mkurugenzi mtendaji wa Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu. Leo tuko hapa Mbeya tukihitimisha mafunzo ya maafisa ustawi wa jamii nchini Tanzania, na mafunzo haya tumeyafanya katika mikoa 24 ya Tanzania. Kwa hiyo tumefanikiwa kuwafikia maafisa ustawi wa jamii katika mikoa 24. Japo tumeyafanya kwa kanda, tulianza Arusha, tukaenda Kigoma, tukaenda Mwanza na sasa hivi tunahitimisha hapa Mbeya. Nia na madhumuni haya mafunzo ni kuwawezesha maafisa ustawi wa jamii kujua haki za mtoto, kwa tumejifunza sheria ya mtoto, lakini pia haki za wanawake na haki za watu wenye ulemavu. Makundi haya ndio maafisa ustawi wa jamii wanafanya nayo kazi sana kwa ukaribu. Lakini pia tuna mahakimu wametusaidia kuwafundisha masuala ya kwenda mahakamani, taratibu za kwenda mahakamani. Najua wanazifahamu, lakini kuwakumbusha na kuwapa taratibu mpya ambazo zimekuja chini ya sheria mpya ambazo zimetungwa. Kwa hiyo kwa kifupi ndio kazi iliyotuleta leo hapa Mbeya.
Ninyi ni watu wa haki za binadamu, labda tunataka tujue tu hali ya unyanyasaji kwa watoto katika nchi yetu, licha ya kwamba kuna vyombo na harakati nyingi za kuhakikisha kwamba mnazisimamia, mnawatetea, hali ikoje?
Ripoti ya haki za binadamu kwa miaka 3 mfululizo inaonyesha hali ya haki za watoto inakuwa mbaya zaidi, na matukio yanakuwa mengi, na ubaya sasa yanafanywa na watu ambao wana dhamana ya kuwalinda watoto. Unakuta ni mzazi, baba au mama au mama au baba wa kambo, unakuta mama mdogo, baba mdogo, unakuta mjomba ndo anafanya ulawiti kwa mtoto. Kwa hiyo ni matukio mengi, na hasa ulawiti kwa watoto wote wa kike na watoto wa kiume. Watoto wa kike wanabakwa, watoto wa kiume wanalawitiwa. Kwa hiyo ni hali sio nzuri kwa kweli. Lakini hiki pia ndio kilichotusukuma sisi kufanya haya mafunzo pia, kwamba maafisa wa ustawi wa jamii watatusaidia kwenye ngazi za kata, kwenye ngazi za wilaya, kuzuia kabla matukio hayajatokea. Lakini yakitokea basi watusaidie kuibua haya maswala na kuyapeleka mahakamani na zile kesi ziweze kufika mwisho na wale watuhumiwa waweze kufikishwa katika magereza na kwingineko.
Mkurugenzi, unaweza kutukumbusha labda pengine mna kesi ngapi za watoto ambazo hasa zikuzungumzia masuala ya unyanyasaji?
Sina hapa takwimu kwa haraka haraka, lakini najua ni nyingi. Kwa mfano kwa miezi sita ya mwaka jana, miezi sita mwaka Januari mpaka Juni, tulikuwa na kesi zaidi ya 4,000 za watoto ambazo tumezikusanya katika vyanzo mbalimbali, polisi, kwenye vituo vyetu vya msaada wa kisheria, kwenye maafisa wa ustawi wa jamii, zilikuwa 4,000. Kwa hiyo ni kesi nyingi, na hizo ambazo zinaripotiwa. Kuna ambazo wanaficha, wazazi wanakubaliana na yule mtuhumiwa, anawapa fedha kidogo, wanaficha. Kwa hiyo hizo pia zipo. Kwa hiyo maafisa wa ustawi wa jamii watatusaidia pale ambapo kuna kesi za kufichwa, kwa sababu wako mpaka kwenye ngazi ya kata wengine. Kwa hiyo watatusaidia kuibua nyingi zaidi ili hatua zichukuliwe zaidi.
Na zinafanikiwa kwa kiwango kipi? Labda nyingi wanashinda?
Kesi nyingi wanashinda, na hasa zile ambazo wazazi watatoa ushirikiano. Labda nitoe tu wito kwa wazazi wenzangu, tutoe ushirikiano. Ukiona kwamba mtoto wa mwenzako amefanyiwa kitendo kibaya, toa taarifa na utoe ushirikiano mahakamani mpaka mwisho. Wengi wanaishia katikati, wanakata tamaa, hawatoi ushahidi na kadhalika. Kwa zile ambazo wazazi na walezi wanatoa ushirikiano na majirani, zinakamilika vizuri, mtu anachukuliwa hatua, na wengi tu wamefungwa ambao wamefanya vitendo hivi.
Labda kwa watu wenye ulemavu hali ikoje labda?
Kwenye hali watu wenye ulemavu hali pia ni mbaya, japo sio mbaya kama kwenye haki za watoto. Kwa sababu pia labda kwa population, kwa idadi ya watu wenye ulemavu wako kama asilimia 9 mpaka 10 ya jamii ya Tanzania. Tofauti na watoto. Watoto wako 50 na asilimia. Kwa hiyo kesi za watu wenye ulemavu sio nyingi, japokuwa zilizopo nazo ni mbaya. Kuna masuala ya watu wenye albino tumeanza kuona wanaanza kufanyiwa vitendo vya kukatwa viungo, ukatili wa kijinsia dhidi ya watu wenye ulemavu upo kwa hali ya juu kwa sababu ya hali yao. Kwa hiyo matukio bado pia yapo, lakini sio yanayoongoza kama ukilinganisha na watoto.
Imezuka hii wimbi la Usafirishaji wa watoto kwa Tanzania tumesikia sana, labda ninyi kama kituo cha haki za binadamu mnatoa rai gani kwa hii hali ambayo imeweza kujitokeza?
Ya, kuhusu swala la usafirishaji wa watoto, nitoe rai kwamba ukiona mtoto anasafirishwa, wewe unaona kwamba hana mlezi, hana mtu yote anayemsimamia, toa taarifa. Uzuri inaruhusiwa, kuna namba 116 ambayo unaweza ukapiga polisi, unaweza ukapiga ustawi wa jamii wakapokea, na unaweza ukaweza kuchukua hatua. Kuna miaka ya nyuma hapo ilikuwa hali ilikuwa mbaya sana kwa sababu watu walikuwa wanatoa watu vijijini kwenda mijini kwenda kuwatumikisha watoto. Kwa hiyo ilikuwa hali mbaya. Kwa hiyo mimi nitoe wito tu kwamba tukiona hiyo hali tutoe taarifa, lakini wale watu ambao wana hivyo vitendo waache, kwa sababu adhabu yake ni kubwa sana ili kumlinda mtoto.
Masawe ni mkurugenzi wa utetezi na maboresho Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu. Tuko Mbeya kwa ajili ya mafunzo ya maafisa ustawi wa jamii ambayo tunafanya Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu kwa ushirikiano na TAMISEMI. Huu ni mwendelezo wa mafunzo ambayo tulianzia Arusha, tumeenda Mwanza, tumeenda Kigoma na hapa Mbeya tunamalizia, ambayo ni mafunzo ya maafisa ustawi wa jamii kwa nchi nzima. Haya mafunzo yametokana na uhitaji ambao tuliuona mwaka jana. Kwa ushirikiano na wizara tuliona kwamba kuna mabadiliko ya sheria na mabadiliko mengi sana yametokea katika nchi yetu, ambapo yanahusisha kwenye sheria ya mtoto pamoja na mambo ya ustawi wa jamii kwa ujumla. Sasa tukaona kuna haja ya kuwajengea uwezo maafisa ustawi wa jamii wa nchi nzima, na tumefanya kwa vituo hivi vinne ambao tumeleta maafisa ustawi wa jamii kutoka wilaya na halmashauri tofauti, ambao tulianzia Arusha, tukaenda Mwanza, Kigoma na hapa Mbeya kitakuwa kituo chetu cha mwisho na mafunzo tutafungia hapa. Kazi kubwa tuliyoifanya ni kuwajengea uwezo katika eneo la haki za binadamu na ulinzi wa mtoto kwa ujumla, ukatili wa kijinsia na pia kuwapitisha kwenye sheria ya mtoto ambao tumeona maafisa kutoka Wizara ya Afya ambao wanawajengea uwezo kwenye eneo hilo. Lakini kwa siku ya mwisho ni jukumu la TAMISEMI kuwajengea uwezo katika uwezo wa kuandaa ripoti na kufanya kazi mbalimbali. Pia tuna afisa wa mahakama ambaye anawajengea uwezo katika eneo ambalo la uendeshaji wa mashauri katika mahakama yale yanayohusiana na watoto ambao kinzani na sheria. Kwa hiyo ni mwendelezo, ni kwa ajili ya kuwajengea uwezo tu waweze kusimamia sheria na kuwalinda watoto pamoja na jamii kwa ujumla na ukatili wa kijinsia na ukatili wa watoto. Kwa hiyo ni uhitaji ambao ulikuwepo wa muda mrefu, kwa sababu tulikuwa na sheria ya mtoto ambao hajawahi kujengewa uwezo, na sheria imeanza kutumika kwa muda mrefu toka 2009, na pia kuna kwenye tafiti zetu tumeonyesha kuna ukatili mkubwa sana unafanyika kwa watoto, na pia kuna mashauri ambayo yanaendeshwa kwenye mahakama hizi za watoto ambao ni washiriki wakubwa, lakini kwa kiasi kikubwa kulikuwa na uelewa mdogo kwenye nafasi yao katika kusimamia mashauri. Kwa hiyo ni kuwajengea uwezo tu waweze kusimamia vizuri sheria ya mtoto, uendeshaji wa mashauri katika mahakama za juvenile ambayo ni mahakama zinazohusiana na mambo ya watoto, pamoja na kusimamia kwa ujumla mambo ya ukatili wa kijinsia na ukatili dhidi ya watoto. Kwa hiyo ndio kazi kubwa ambayo tumeifanya kwa vituo hivi vyote vinne.
Naitwa Getrude Diabene, ni afisa wa wanawake, watoto pamoja na watu wenye ulemavu kutoka Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu. Tumekuwa kuanzia mwezi Aprili tumekuwa tukiongoza mafunzo kwa maafisa ustawi wa jamii ambao tulikuwa tunatarajia kufikia maafisa ustawi 740 ambao wako chini ya TAMISEMI, na haya mafunzo tunafanya kwa kushirikiana na TAMISEMI, na hii ni awamu ya kwanza ambako tumeweza kufikia maafisa ustawi 151 kutoka katika mikoa 24, halmashauri 104, na katika maafisa ustawi 151 wanawake ni 93 na wanaume ni 69. Mafunzo haya yamelenga zaidi kuwajengea uwezo maafisa ustawi kwenye masuala ya jinsi ya kutatua migogoro ya kifamilia, masuala ya kesi jinai kwa watoto na jinsi ya kuwasaidia watoto wanapokuwepo mahakamani, hasa watoto wanaokinzana na sheria pamoja na watoto ambao ni waathirika wa vitendo vya ukatili. Lakini mafunzo haya pia yamejenga kuwajengea uwezo maafisa ustawi katika jinsi gani waweze haki zao mahakamani na wajibu wao mahakamani, lakini jinsi gani ya kuendelea kusaidia watoto katika jamii yetu, ikiwemo kuendelea kutoa elimu kuhusu masuala ya kuheshimu haki za watoto. Kwa mafunzo haya yamekuwa ni kwa siku 4, ambako katika kila siku ilikuwa ina session zake. Kama ukijua Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu ni kituo ambacho tunajishughulisha sana na masuala ya haki za binadamu. Kwa hiyo pia tulipata wasaa wa kuweza kuwajengea uwezo kuhusu masuala ya haki za binadamu, masuala ya jinsia, masuala ya sheria ya mtoto, masuala ya mienendo ya kesi jinai, yani kesi za jinai kwa watoto.
Lakini pia masuala ya huduma kwa watu wenye ulemavu, lakini pia na masuala mbalimbali yanayohusu maafisa ustawi. Mafunzo haya yamefanywa na zaidi ya, tumepata wawezeshaji ambao wanatoka kwenye sehemu mbalimbali ikiwemo mahakama, ikiwemo Wizara ya Afya, lakini pia wawezeshaji kutoka Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu pamoja na wawezeshaji kutoka TAMISEMI. Tunatarajia kwamba baada ya haya mafunzo basi maafisa ustawi ambao wamepata mafunzo haya wataweza sasa kuweza kufanya kazi zao wakizingatia vile walivyokuwa wameambiwa kwenye mafunzo na kuweza kuwasaidia wanawake, watoto pamoja na watu wenye ulemavu. Vile vile wataweza kutoa huduma stahiki kabisa kwa watu wenye ulemavu, huduma stahiki kwa watoto na huduma stahiki kwa wanawake, na ikiwemo pia kutatua migogoro. Pia kupitia mafunzo tumeweza kuwalinki maafisa ustawi na wengine kutoka mikoa mbalimbali, kwa sababu kila afisa ustawi kutoka kwenye mkoa husika amesafiri kwenda mkoa mwingine. Kwa hiyo ameweza kukutana na maafisa ustawi na kuweza kujifunza masuala mbalimbali ambao wanakutana na kuweza kubadilishana mawazo na changamoto. Lakini pia mafunzo haya pia yamesaidia kuweza kupata changamoto mbalimbali zinazowakumba maafisa ustawi katika kuhakikisha ulinzi wa haki za wanawake, watoto pamoja na watu wenye ulemavu. Na kwa pamoja kama Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu TAMISEMI pamoja na Wizara ya Afya tumezichukua changamoto hizo kwa ajili ya kuweza kuzifanyia kazi na kuweza kuwasaidia maafisa ustawi kuweza kutekeleza majukumu yao ipasavyo ili kuweza kuhakikisha kwamba jamii zetu zinaheshimu haki za wanawake, watoto pamoja na watu wenye ulemavu. Kama tunavyotambua, maafisa ustawi ndio watu muhimu zaidi katika ulinzi wa watoto. Maafisa ustawi pia ni watu muhimu zaidi katika masuala ya familia na masuala ya wanawake, lakini pia katika utoaji wa huduma mbalimbali hasa kwa watu wenye ulemavu. Hivyo ni muhimu maafisa ustawi waendelee kujengewa uwezo na kuelimisha kuhusu hasa sheria zinazowahusu wanazofanyia kazi kila siku, ikiwemo sheria ya mtoto, lakini na masuala mbalimbali katika utekelezaji wa majukumu yao, hasa kwa yale ambayo yanawaletea changamoto ikiwemo masuala ya mahakamani. Kwa hiyo ni awamu ya kwanza, lakini tunatarajia kuendelea na awamu ya pili ambapo mpaka tutakapofikia mikoa yote 26 na kufikia halmashauri zote 184 na kufikia maafisa ustawi wote 740. Asante. Ni kwa mafunzo ya kwanza yamekuwa mazuri sana tangu tulipoanza Arusha, Mwanza, Kigoma pamoja na hapa tupo Mbeya, na maafisa ustawi wameshiriki ipasavyo. Kwa hiyo mimi ningependa sana kuendelea kusisitiza kwa maafisa ustawi kuweza kutumia nafasi hii hasa tulionao Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu pale wanapokuwa wanapata changamoto kuweza kuwasiliana na sisi, kuweza kuwasiliana na TAMISEMI ambayo ndio inawasimamia, na ili tuweze kutatua changamoto hizi kwa pamoja. Lakini zaidi pia ningependa kutoa rai kwa maafisa ustawi kutambua umuhimu wao katika ulinzi wa watoto, wanawake pamoja na watu wenye ulemavu, na wao kuweza kusimamia wajibu wao ipasavyo ili kuweza kutimiza majukumu yao ipasavyo na kuweza kuhakikisha kwamba watoto, wanawake na watu wenye ulemavu wanalindwa katika jamii yetu.
Mimi kwa majina naitwa Tadei Kusai Kamisa, ni afisa ustawi wa jamii wa wilaya ya Pangani. Kwa kweli mimi kama afisa ustawi wa jamii, kwanza natoa shukrani zangu za dhati kwa wataalamu kutoka kitengo cha haki za binadamu Tanzania kwa forum hii ambayo wameamua kuileta hapa mkoani Mbeya na kuhusisha maafisa ustawi wa jamii nikiwemo mimi kutoka wilaya ya Pangani kwa ajili kwanza ya kutujengea uwezo juu ya masuala ya kisheria. Hii ni forum muhimu ambayo kimsingi kwanza inatupa upana wa uelewa katika swala zima la ukatili wa kijinsia wakihusianisha na miongozo pamoja na sheria tunayoitumia katika swala zima la utetezi wa usalama wa watoto kupitia hii sheria ya mtoto. Tunawashukuru sana kwa sababu wao watakuwa ni chachu kubwa kama ambavyo daima wamekuwa katika mstari wa mbele kuhakikisha wanatanabaisha swala zima la haki za kibinadamu na haki za binadamu zinahusika vipi katika swala zima la ulinzi na msaada wa mtoto. Kwa hiyo mimi nitoe shukrani zangu, na hii imekuwa ni forum nzuri sana ambayo itatusaidia sisi maafisa ustawi wa jamii, kwa sababu katika utekelezaji wa shughuli zetu sehemu kubwa ya kanuni na sheria tunazozitumia ni sheria zinazohusiana na haki ya mtoto, na unapozungumzia haki ya mtoto inagusa pia haki za kibinadamu ambazo kimsingi kitengo au taasisi hii ya haki za binadamu imekuwa mstari wa mbele sana katika kutupa uelewa na kusaidia na yenyewe inapigania na kutetea haki za binadamu. Kwa hiyo mimi nitoe shukrani zangu za dhati na naamini itapelekea kufanya vizuri sana kwa siku zijazo kuhakikisha usalama kwa watoto unaimarika kutokana na mchango wadau wetu wa haki za binadamu wanaotoa. Asante.
Naitwa Consolata Maufi, ni afisa ustawi wa jamii wilaya ya Kilindi. HRC. Pia napenda kutoa shukrani zangu za dhati kwa shirika la LHRC kwa ajili ya mafunzo haya kwa sababu nimeweza kujifunza vitu vingi sana. Kwa hiyo napenda kutoa shukrani sana, naamini nikitoka hapa nitaenda kukua vizuri zaidi, nitaenda kutoa elimu pia kupitia mafunzo niliyojifunza. Asante, nashukuru.
Naitwa Mr. Bakari Mnali, afisa ustawi wa jamii wa wilaya ya Newala, mkoa wa Mtwara. Kwa kifupi nishukuru sana mafunzo ya leo ya LHRC kwa sababu imekuja kwa muda mwafaka, muda ambao tulikuwa na mahitaji makubwa. Kwa kweli tumekuwa tunashiriki katika kusimamia haki za watoto mahakamani na maeneo mengine kama polisi na hata halmashauri, lakini tulikuwa na uelewa mdogo wa namna mbalimbali za kusimamia mashauri haya. Kwa hiyo hii imekuwa ni kama wake up call. Kwa sasa tumepata mwamko na kujua mipaka na maeneo maalum ya sisi kuweza kusimamia hili, na tuahidi tu kwamba sisi tutakuwa mabalozi wazuri wa namna gani ya kushirikiana nao katika kuhakikisha kwamba haki na sheria zinafuatwa katika maeneo yote ambayo watoto wanazunguka na watu, jamii kwa ujumla. Tuseme tu watoto kwa sababu kama maafisa ustawi tunasimamia jamii kubwa. Tuna wazee, tuna watu wenye mahitaji maalum kwa maana walemavu na watu wengine, na wote sheria zinawatambua na wote wanakuwa na mikinzano na sheria kwa namna moja au nyingine, kwa kujua au kutokujua, na jukumu hilo ni la kwetu maafisa ustawi wa jamii. Niwashukuru kwa namna ya pekee na naomba hii isiwe kwa leo tu, maafisa ustawi tuko wengi, kwa hiyo kuwe na session za namna kama hii ili kuweza kuwafikia maafisa ustawi wote ili wawe na uelewa mmoja wa kuweza kusimamia haki hizi. Kwa kweli swala la sheria ni muhimu sana. Swala la sheria ni muhimu sana kwa sababu kama utokuwa na uelewa japo kidogo wa sheria, hamna namna nyingine ya kuweza kuwasimamia watu ambao wako marginalized katika jamii zetu. Kwa hiyo niseme tu wito ni kwamba tumepata hii fursa, tunafanya review ya baadhi ya sheria ambazo tunazisimamia, sheria ya ndoa, sheria ya watoto, lakini still tunahitaji muda mwingi wa kupitia kipengele kwa kipengele, na ikiwezekana kuwa na session ambazo zitahusisha stakeholders wengine wa sheria, especially polisi na mahakimu, kwa sababu ni watu ambao tunafanya nao kazi na tunakuwa na kikwazo. Unajua, tunapokuja kwenye swala la sheria, wasimamiaji wakuu ni mahakimu. Kwa hiyo kama tutakuwa hatuongei nao lugha moja, hatuna uwezo wa kuweza kwa manipulate wakati wa utendaji wao wa kazi. Kwa hiyo niseme tu hii imekuwa ni fursa moja adhimu ambayo natamani kwamba kila mmoja wetu, kila afisa ustawi wa jamii ambaye yupo na hayupo hapa aipate kwa uhakika ili aweze kwenda kusimamia katika maeneo yake ya utendaji.
Majina naitwa Josephine Mwaipopo. Mimi ni afisa ustawi wa jamii, ninatoka ofisi ya mkuu wa mkoa wa Iringa. Kipekee kwamba tunashukuru wadau wetu wakubwa LHRC kwamba wamekuwa wakiendeleza hizo program za mafunzo katika Tanzania, katika mikoa yote ya Tanzania, na sisi tukiwa kama mkoa wa mwisho na mikoa hii mitano ambayo tumekusanyika hapa. Kipekee niseme kwamba mafunzo haya ni mafunzo kazi, ni mafunzo ambayo yanatukumbusha katika maeneo yetu ya muhimu ya kufanyia kazi. Ukizungumzia haki kwa watu wenye katika haki katika makundi maalum, hasa watoto pamoja na watu wenye ulemavu, wanawake ambao wamefanyiwa vitendo vya ukatili, vitu vyote hivi ni vya msingi na ndivyo tunavyofanyia kazi. Kwa hiyo kama wadau wamekuja kutuongezea nguvu pale ambapo tuliweza kujisahau, na maana tumekumbushwa, lakini sio tu kukumbushwa, lakini tulipokutana zaidi ya mkoa mmoja katika mahali fulani, tunakutana tunaweza kupata uzoefu mbalimbali kutoka kwa watu wengine. Kwa hiyo kuna baadhi ya mikoa mingine ambao kuna kwenye eneo fulani wamefanya vizuri sana, na kuna eneo lingine ambalo mwingine atakuwa hajafanya vizuri, lakini hii pia ni fursa pekee ya kujifunza yaliyo mazuri kutoka kwa mikoa mingine ambayo wamefanya vizuri katika eneo letu la ustawi wa jamii, kuliko tu tukibaki tunalalamika huko kwenye eneo lako umejifungia. Lakini tulipokutoka kwa namna hii tu kwamba tunapata kitu vipya, lakini bado tunaendelea kusema tu kwamba wadau wetu LHRC waendelee kutuwezesha. Tunajua sio maeneo haya tu peke yake, na bado tunahitaji zaidi, lakini pia si zaidi ya sio wataalamu tu ambao tumekuja. Kwa hiyo ni kuna baadhi ya wataalamu wengine ambao hawajapata fursa hii ya mafunzo. Kwa hiyo bado Kama wadau tunaomba waongeze nguvu ya kuweza kuweka bajeti kwa ajili ya kutusaidia wataalamu wa ustawi wa jamii Tanzania nzima.
Mimi kwa majina naitwa Swana Sudi, natokea halmashauri ya mji Mafinga, ni afisa ustawi wa jamii. Kwa upande wangu napenda kuwashukuru hawa wenzetu wa Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu kwa kutupatia haya mafunzo. Ni mafunzo ambayo yanatusaidia. Kwanza yanatupa ujasiri tutakavyotoka hapa, namna ambavyo tutakuwa tunaenda mahakamani kushiriki katika kesi za watoto. Maafisa wengi wamekuwa na hofu unapokuwa unaingia mahakamani kushiriki katika kesi za watoto, unakuwa na wasiwasi wa mahakama, lakini unapokuja kwenye mafunzo kama haya unafundishwa namna gani kama afisa utakuwa mahakamani na utafanya nini katika kulinda na kutetea maslahi ya mtoto. Sio kwamba utaenda tu pale wewe utakaa tu kimya na kusikiliza hakimu anachokisema, hapana. Na wewe utakuwa na sheria inakuruhusu na wewe kuangalia au kuelezea, kuiomba mahakama kama kuna lolote ambalo unaona halipo sawa kwa upande wa mtoto, unaiomba mahakama na mahakama itakusaidia. Lakini pia tunaomba hiki kituo cha sheria na haki za binadamu, wakati mwingine inapoandaa mafunzo, sio mbaya kama bajeti inakuwepo ikatukutanisha kwa pamoja watu wa mahakamani, mahakimu yani tunaofanya nao kazi na maafisa wa dawati, sana ma-PP, kwa sababu unaweza ukakuta hakimu ni mwelewa, anaelewa, lakini unaweza ukakuta PP mwingine hana uelewa vizuri juu ya kuendesha mashauri ya watoto, akawa ana ukali fulani pale wakati wa kuendesha kesi. Kwa hiyo hii inampa hofu mtoto katika kuelezea na kutoa ushahidi labda wa kitu fulani ambacho anatakiwa kukiongelea pale. Kwa hiyo kwa wakati mwingine kama nafasi inakuwepo, bajeti inakuwepo, tukiwa kwa pamoja itakuwa nzuri zaidi.
Naitwa Teresia Yomo, afisa wa jamii mkoa wa Njombe. Tunashukuru LHRC kwa kutuita kwenye mafunzo haya ya kanuni na sheria za kimahakama katika kusimamia makundi maalum hasa za watoto katika kesi za kimahakama. Hii inatuboresha na kufanya tuwe kuwa na ufanisi zaidi katika utekelezaji wa majukumu hayo ya kuweza kuondoa hali tunaita hali ambayo hairidhishi katika jamii na kuboresha ustawi wa jamii. Mafunzo haya kwanza tunakumbushwa kanuni na hizo sheria ambazo zinatumika mahakamani na zinatufanya tuweze kupata knowledge zaidi, yani uelewa zaidi wa kindani kuhusu sheria zipi zitumike na kama kuna uboreshaji tunafanya fanyaje, tunamhusisha nani. Kwa hiyo tunapotoka hapa, nafikiri elimu hii tutakapoishusha itatupelekea sisi kuboresha kazi zetu katika maeneo ya kazi, na hapo tutaweza kuwa na utekelezaji mzuri wa kazi zetu, hasa sasa kwa upande wa kesi za watoto mahakamani, jinsi ya kuzihendo na hata watu gani wa kuwahusisha na jamii ihusishwe namna gani, ili at least sheria iweze kusimama na watu wasiweze kufanya kwenda kinyume na sheria za nchi.
Jina mimi ni David Mambea, ni afisa ustawi wa jamii kutoka halmashauri ya Bumbuli. Binafsi nimepata fursa hii kwa sababu kwanza ni kitu cha kwanza kwangu katika mafunzo haya ya mambo ya sheria ya mtoto na usimamizi wa kesi zao katika mahakama. Kwa hiyo nimejifunza vitu vingi, naamini nitakaporudi katika halmashauri yangu basi nitashirikiana na mwenzangu ambaye yuko pale kwa ajili ya kusimamia hizi kesi za watoto. Ndio, katika halmashauri yangu binafsi kuna changamoto ambazo zipo. Kwa mfano pale mimi nilipo katika halmashauri yangu hakuna mahakama ambayo inasikiliza hizi kesi za watoto. Kwa hiyo tunachokifanya tunatoka sisi kule kwetu tunaenda Lushoto mjini, ambapo sasa na yenyewe Lushoto kule miundombinu kwa hali kama ya kwangu hivi kidogo ni changamoto. Kwa hiyo utakuta sasa mwenzangu mara nyingi ndio huwa anaenda kuhudhuria zile kesi. Kwa hiyo kwa kupata mafunzo kama na kujua nimekutana na watu wengine ambao wanashiriki mambo ya hizi, kwa mfano kama hii taasisi ya haki za binadamu na nini. Kwa hiyo tunaweza tukafanya mawasiliano wakaweza kunamniwa kutusaidia na magari tunaweza kurekebisha miundombinu ambayo inaweza ambayo ni changamoto kule Lushoto. Kwa hiyo ninafurahi kwa kweli kuhudhuria katika mafunzo haya hapa. Nimefurahi binafsi hapa.